Yaani anasema kwamba mume wake ameolewa na pombe. Alafu tena pia amechukuliwa na mama mwingine kule katika soko la Kakamega.
Yaani huko Kakamega unasema kwamba kuna mama bwanake amepotea.
Amepotea.
Ehe.
Bwanake siku 7 sasa hajaingia mtaa.
Ehe.
Sasa ame find out pombe mwingine.
Na mwanamke. Ehe.
Unanipata?
Ehe.
Akatafuta namba ya mwanamke mwenzake.
All right.
Akamwambia fanya hivi nani.
Eh.
Nataka nikuuzie huyo bwana kabisa.
Eh?
Nikuuzie huyo bwana kabisa.
Okay.
Kwa sababu mzee hajaacha pesa ya Christmas ya kununulia watoto nguo.
Ehe.
Sasa mimi nataka nikuuzie huyo.
Ehe.
Fanya hivi, nitumie 2000 na ukae naye.
Ehe. Nino Christmas.
Ninunulie watoto nguo.
Alafu
Si madhe akamtumia 1700.
300.
300 haikutosha. Akamwambia chukua hiyo kwanza. Nitakuwa nakukamilishia 300.
So ako na deficit.
Kwa hivyo kuna mama anadai mwingine 300 bob ya bwana yake.
300.
Yaani wameuza mzee. Amemwambia sasa kaa naye. Nimetosha nguo.
Dunia isimame nishuke.
Eh?
Dunia isimame nishuke.
Kakamega pia waache kutubeba.
Ah, Kakamega si Kenya.
Waache kutubeba.
Kakamega si Kenya.
Ati Kakamega?
Si Kenya.